Safi kabisa baraniaje, na tumai kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa, na kile ambacho naomba ni Mwenyezi Mungu aweze kukulinda na kuweza kukutunza katika wiki hii mpya kabisa. Yale makadirio ambayo umeweza kuyaweka chini yaweze kutimia kwa wiki hii, na muomba Mwenyezi Mungu aweze kukutimizia hayo makadirio. Kama ulikuwa unataka maybe kujenga, bila shaka Mwenyezi Mungu aweze kufungua njia uweze kujenga kwa wiki hii. Karibu ni kupashe yale ambayo yamejiri. Happy New Week. My names are Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji, huenda Wakenya wakalazimika kuweza kufunga mikanda zaidi na kujinyima chakula tena zaidi, ili mradi kuweza kukimu gharama ya maisha ambayo inaenda kupanda siku zijazo. Hii ni kulingana na serikali kwamba mafuta huenda yakaongeza, mafuta ya petroli huenda yakaongeza mpaka shilingi 300 per liter, 300 shillings per liter. Kumbuka sasa hivi mafuta yanauzwa 217 per liter, na unasikia serikali imesema kwamba huenda mafuta hayo yakafika 300 shillings per liter. Kama sasa hivi ni 217 na gharama ya maisha inatulemea, wengine wetu kukula lunch ni ngumu, unainama tu then jioni unakula. What about ikifika 300? Wanafunzi wataenda shule? Watoto watakula nyumbani? Wazazi si wengine wao wataaga kutokana na kitu ambacho kinaitwa pressure. Karibu ni kupashe kitu ambacho kimeweza kusababisha serikali visingizio ambavyo imeweza kutoa kwamba huenda vikasababisha mafuta ya petroli kuongezeka kutoka shilingi 217 hadi shilingi 300. Kumbuka kwamba tena mwezi huu ambao tuko mwezi wa 10 tarehe 14 mafuta yanaongeza tena zaidi. Jina langu jinsi ambavyo nimekufahamisha ni Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga. Kwa wale ambao walipiga subscription hapo awali na wakaribisha, nyinyi ni watu wa maana, kwa sababu bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Mtazamaji, kama wewe ni mgeni pia sasa nikukaribishe, nikuombe kwamba chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu bonyeze kengele, kila kitu hapo hivyo niachie. Wewe niachie tu niweze kukufahamisha. Tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo, ili ujumbe huu uweze kufikia watu wengi kwamba serikali sasa imepania kuongeza mafuta yafikishe 300 shillings per liter. Kipindi ambapo tunasonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kumpongeza huyu shabiki wetu ambaye anafahamika kama Judy Alivitsa kwa kahawa yake ambayo ameweza kutununulia kuja hapa studioni. Bila shaka mami, wewe ni mtu wa maana kabisa. Ikiwa unataka kuweza kutununulia kahawa usije ukasita, nambari itaitundika hapo. Tuweze kurudi katika kitu ambacho serikali inasema kwamba wanapania kuongeza mafuta up to 300 shillings per liter. CS Chirchir reveals Israel Hamas war to hit Kenyan fuel prices. Unasikia? Kisingizio cha kwanza. Kumbuka kwamba serikali imeweza kutoa visingizio vingi siku ya leo ya Jumatatu tarehe 6, I think leo ni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023, wakisema kwamba hizi visingizio ambavyo wameweza kutoa huenda vikasababisha mafuta ya kuongezeka hapa nchini. Na unaelewa kwamba mtazamaji wangu, mafuta yakiongeza gharama ya maisha inaongeza, karo zinaongeza, nauli kwa barabara inaongeza, na unaelewa kwamba hii ni misimu ya kuelekea nyumbani kusherehekea pamoja na kuweza kujumuika na familia kwenye shamra shamra za Krismasi. Kisingizio cha kwanza wamesema kwamba vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel pamoja na Palestine huenda vikasababisha mafuta kuweza kuongeza bei up to 300 shillings per liter. Unafikiria nini? Kwa sababu hapa nyuma tangia walipoweza kuingia mamlakani mwaka uliopita walikuwa wanatuambia kwamba vita ambavyo vinaendelea upande wa Russia na Ukraine ndivyo vimeweza kusababisha mafuta kuongeza, bei ya chakula kuweza kuongezeka. Na sasa hivi wameona sasa ni kama vita vya Israeli vimeenda kupungua. Wamefanya nini? Wameruka, wameelekea Israel na Palestine. Katika vita ambavyo vinaendelea kule, ambapo William Samoei Ruto aliweza kuunga Israel itwange Palestine. Sasa basi nauliza, mafuta ambayo tunatumia yanatoka Israel ama yanatoka Russia, jinsi ambavyo walikuwa wametuambia hapo awali? Na juzi studio na William Samoei Ruto alikimbia Saudi Arabia akasema kwamba ameenda kusaini deal ya mafuta. Kwani tena mafuta yameacha kutoka Saudi Arabia, yameenda kutoka Israel, mtazamaji wangu. Energy Cabinet Secretary CS Davis Chirchir has told the National Dialogue Committee that Kenyans should brace themselves for more pain as the bump as Israel Hamas war could push prices to cash 300 per liter. Speaking at the National Dialogue Committee, the CS stated that the ongoing conflict in Israel will hit global crude prices, which will see pump prices rise further. This is likely to hit manufacturers hard and the Kenyans who are already feeling the heat from increased cost of living commodities. Unasikia huyu Chirchir, unajua mwaka uliopita, au sio mwaka uliopita, mwezi uliopita, CS Kuria aliweza kuambia Wakenya ukweli kwamba mafuta yataongezeka bei mpaka mwezi wa tatu. Lakini kutokana na kwamba CS Kuria aliweza kuzungumza hayo, akahamishiwa wizara tofauti. Akaambiwa sasa wewe fyata mdomo, tuendelee kuwanyoa Wakenya polepole. Huyu CS wa Kawi ama ukipenda Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir ameweza kujitokeza na kusema kwamba vile vita ambavyo vinaendelea Israel na Palestine vitasababisha mafuta kuweza kuongezeka hadi shilingi 300. Na hivyo basi akaweza kuwaonya Wakenya kwamba mjifunge mikanda vizuri. Kama umeweza kuvuna, kuna wale ambao umeweza kuvuna, weka chakula chako vizuri, kwa sababu kuelekea mbele mambo yataenda kuwa magumu. Na unaelewa mtazamaji wangu, kipindi ambapo mafuta yamepanda, manufacturers pia na wao wanaongeza bei za bidhaa ambazo wana manufacture. Na maanisha nini kwa Kiswahili? Wale waundaji vitu vya kutumia kama mafuta ya kupikia, wale waundaji wa sukari, waundaji wa unga wa duka, wavunaji, kwa sababu unaelewa kwamba mtazamaji wangu, wale watu ambao wako na mashamba makubwa makubwa, mfano upande wa Eldoret, Kitale, mahali ambapo wanalima, huwezi ukaajiri binadamu waweze kulima kwa sababu mashamba yale, mtazamaji wangu, ni makubwa, hekari kubwa kubwa. Kwa hivyo kitu ambacho wanatumia mfano ni tractors kuweza kuandaa lile shamba kwa ajili ya upanzi wa miche. Unanielewa? Na unaelewa kwamba ile tractor inatumia mafuta. Sasa hebu niambie, huyu mkulima amenunua mafuta lita moja shilingi 300. Ameweka kwa tractor. Na yule mwendesha tractor na yeye anahitaji aweze kupewa kitu chake. Si ni ishara kwamba kipindi ambapo anavuna lazima aweze kuongeza bei ya chakula ili afikie ile petroli ambayo aliweza kununua. Vile vile kipindi ambapo anauza ile mahindi, ile processing factory, manufacturer factories pia na wao wataenda kuongeza bei ili kuweza kuhakikisha kwamba na wao wanapata faida kutoka kwa yale mahindi ambayo waliweza kununua. Yakikuja kwa duka, muuzaji na yeye atataka kupata hata shilingi 10. Kwa hivyo kuelekea mbele mambo yatakuwa magumu tena zaidi. Na ndio maana huyu waziri ameweza kuambia Wakenya kwamba jiandaeni kwa wakati mgumu kuelekea mbele. Hili ni pigo kubwa kwa Wakenya ambao aswa sasa hivi wanafanya nini? Wanalia. Kumbuka kwamba sasa hivi mafuta ni 217 na tunalia. What about ikifika 300? Tumemalizana na sekta ya chakula. Sekta ya karo ya shule vile vile kuanzia mwaka ujao itaenda kuongezeka kwa sababu ya ongezeko la bei ya mafuta. Kuna wenye wananiuliza Mr. Eagle 8, mafuta yatasababishaje karo iweze kuongeza kwa shule? Si watoto wanatumia chakula? Na unaelewa shule, mashule hayana mashamba ya kuweza kupanda nini? Kupanda mahindi. Lazima waweze kwenda kwa wholesale wanunue mahindi. Yule wholesale na yeye aliweza kutoa kwa mkulima, na mkulima na yeye aliweza kwenda shambani. So mambo ni hivyo. Lazima shule yataongeza karo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga bajeti ambayo itakuja kukimu wanafunzi kule shuleni kipindi ambapo watakuwa wanakula chakula. Na ndio maana nasema kwamba wazazi, kuelekea mbele Mambo yatakuwa magumu kabisa. The CS was responding to questions on what the ministry is doing to caution Kenyans from the rise of cost of living. A liter of petrol is currently retailing at 217 per liter, the highest in history. Kenyans started the year with petrol at 177 per liter. The removal of the subsidy and the upward review of value-added tax, VAT, on fuel from 8% to 16%, so the price of the commodities hit an all-time high prices. Chirchir told the Kimani Ichung'wah and Kalonzo Musyoka-led committee that the ministry was doing everything within the powers to curtail further hikes, which would push Kenyans into economic crisis. Mtazamaji wangu, huyu CS ambaye anafahamika kama Davis Chirchir alikuwa anajibu maswali katika ile kamati ya bipartisan talk ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka pamoja naye Kimani Ichung'wah, ili kuweza kuulizwa ama maswali ambayo alikuwa anaulizwa, wanafanyaje mikakati gani wao kama waziri, yeye kama waziri wa kawi ameweza kuhakikisha ili kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapunguziwa gharama ya maisha. Yeye sasa akaweza kuwaua Wakenya moyo kabisa, akawaambia kwamba don't expect gharama ya maisha kushuka kwa sababu mafuta huenda yakafika 300 per liter kuanzia kipindi chochote, eti kwamba kutokana na vile vita ambavyo vinaendelea upande wa Israel pamoja na Palestine. Sasa hivi tunaelewa kwamba mafuta tunanunua na 217, bei kubwa ambayo haijawahi shuhudiwa hapa nchini tangia taifa hili tulipoweza kupata ukombozi. Mnanielewa? Na mwaka huu tuliweza kuanza mwaka huu wa mwaka 2023 mafuta yakiwa 177, sasa hivi yako 217. Na unasikia huyu CS anasema kwamba huenda yakafika ngapi? Huenda yakafika 300 per liter. Sasa hivi mtazamaji wangu, kutokana na serikali kuweza kuondoa ile kitu ambayo ilikuwa inaitwa ruzuku, yani kwa lugha ya Kiingereza subsidy ya mafuta, subsidy of petroleum ama petroleum subsidy, ile ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa amewekea mafuta subsidy ili kuweza kuhakikisha kwamba bei za mafuta hazitaweza kupanda. Baada ya hii serikali ya Bwana William Samoei Ruto kuondoa ile subsidy, tuliweza kushuhudia mafuta yakiwa yanapanda bei tena zaidi. Kitu kingine ambacho kiliweza kufanya mafuta sasa hivi yanazidi kupanda, William Samoei Ruto aliweza kuongeza kitu ambacho kinaitwa value added tax, yani VAT ya mafuta kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16, yani akaongeza double, kitu ambacho kimeweza kufanya mafuta kuweza kuongezeka hapa nchini. Kwa hivyo huyu Chirchir alikuwa anawaambia hawa viongozi ambao ni Kalonzo Musyoka pamoja na Kimani Ichung'wah kwamba sasa hivi gharama ya maisha itaenda kupanda tena zaidi. Sasa serikali mbona isiweke ruzuku ile ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anaweka, yani subsidy? Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anaweka subsidy na nchi ilikuwa inasonga mbele. Huyu ameondoa subsidy lakini anaendelea kuajiri ghost workers wengi, akina Musalia Mudavadi, akina CAS pamoja na watu wengi. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya serikali kuweza kusema kwamba sasa mafuta huenda yakaongezeka hadi shilingi 300 per lita? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Ningependa kuweza kupata wazo lako mtazamaji wangu. Unaona kweli ili taifa tuko na mkombozi kweli? Tulikuwa tumeambiwa kwamba Raila Odinga ndiye atalikomboa ili taifa, lakini sasa Chebukati wakaweza kushirikiana na mataifa mengine wakaweza kumuibia Raila Odinga kura zake. Sasa hivi tunaendelea kuangamia. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.